Unajua watu wengi sana hawafahamu mimi nimeanza vipi na mke wangu. Unajua mimi mamangu alikuwaga mfanyabiashara mkubwa sana. Yaani kama unakumbuka yale magari ya Moremco yale. Ukipiga picha au umeweka picha huko sehemu, watu wanakwambia, "Ah, umeolewa wewe, umeolewa wewe." Umeelewa? Watu wengine wanakuambia, "Ah, wewe babysitter wewe." Umenielewa?
Umeokota dodo.
Yeah, umepata dodo wewe. Lakini hawaelewi. Australia ni nchi ya watu weusi, naweza kusema. Yaani wazao hapa ni weusi kabisa.
Lengo ni kuexperience sehemu mbalimbali za dunia na nipo Australia. Hili ni bara, at the same time ni nchi ambayo Uingereza ina ushawishi mkubwa kwenye hii nchi, lakini pia ni nchi ya kipekee sana kwa maana ina matukio kadhaa, lakini ni nchi pia ambayo ina Watanzania wenzetu, ndio good news, na Waafrika wenzetu ambao wanaishi kule na mambo yanaendelea. Mmojawapo ni RAMADEE, msanii ambaye ni star tunayemfahamu, ameshafanya vitu vingi na hit songs nyingi sana. Brother,
Yeah, inakuwaje?
Bana, fresh sana, kwema huko?
Yeah, kwema kabisa. Yani Mungu anasaidia.
Okay, so RAMADEE, tuambie upo Australia mkoani ni Arusha yao au Morogoro yao?
Mimi umeongea kisanii hapo. Mimi sijui nikwambiaje yani. Unajua ukifananisha kwa Bongo, kwa sababu mikoa sasa hivi imechangamka, unaweza sasa hivi ukaona, unaweza kukuta labda Arusha sasa hivi ni iko poa kuliko Dar, umeelewa?
Yeah.
Au Mwanza au wapi, umeona? Lakini mimi nipo katika kitovu, naweza kusema nipo Gold Coast, yani sehemu inaitwa Gold Coast. Kwa hiyo kama unaishi, naishi Queensland Gold Coast. Kwa hiyo kama unaishi Australia, hii sehemu ni muhimu sana yani kuitembelea. Yani watu wengi sana wanakuja kutembea huku kwa sababu kuna vivutio vingi sana naweza kusema.
Okay. RAMADEE, ni rahisi kwa mtu mweusi kuishi Australia kwa maana ya kila kitu, hali ya hewa, watu.
Yeah, rahisi sana. Yeah, rahisi sana kuishi hapa. Ngumu tu kuingia, lakini kuishi yani hali ya hewa iko nzuri sana. Alafu hali ya hewa hapa yani uchanganya hali ya hewa ya Arusha na Dar, alafu ziweke sehemu moja. Kwa hiyo haupati joto, haupati baridi, yani upo katikati.
Okay. Lakini okay, hiyo ni nchi ambayo tunasikia mnaweza mkawakiwa na moto nchi nzima mkashindwa kuzima, koala wakakimbia, kangaroo wakachomwa. Ni nini huwa kinatokea moto nchi nzima?
Unajua Australia jinsi ilivyo ni kisiwa. Unajua Australia ni kisiwa, alafu ni kisiwa kikubwa sana. Lakini watu wanaishi pembezoni, yani mwa kisiwa, sehemu bahari ambapo imezunguka ndo wanaishi. Kwa hiyo katikati hamna watu sana. Watu ambao wapo ni Aboriginal, wanaitwa Aboriginal, ambao wale ni wazawa kabisa, wale ndo wanaishi huko misituni. Wengine wameshaanza kuja.
Wahadzabe wao kifupi.
Yeah. Kwa hiyo sasa kuna kipindi hapa kinakuwa cha jua. Jua la hapa tofauti sana. Jua la hapa tofauti, yaani kwa mzungu linamuunguza yani. Kwa mimi nasikia kichwa kinauma yani kama nikikaa sana juani. Sio kama jua la Bongo, unaona unakaa siku nzima unaendelea tuna maisha. Jua la hapa
Hebu tupe picha yani kwa mtu ambaye yuko Afrika aelewi haya mambo. Inaweza ikawa level gani yani ya jua, kipindi cha jua mpaka moto unawaka?
unajua jinsi unajua kwa mfano hata kwenye nani high school au shule za msingi walikuwa wanafundisha jinsi miti sawa unavyoweza kutengeneza moto kwenye miti, umeona? So kwa hiyo Kunapokuwa na ukame alafu upepo, sio ile miti inakuwa inasagana inasagana mpaka inakuja inapata moto. Hiyo ya kwanza. La pili, hawa watu wa Aboriginal utamaduni wao wanaamini kwenye moto,
Okay.
so wanatambika kwa ishu za moto, wanachoma moto, yaani kama Waafrika wanaofanya fanya mambo ya moto moto ile, na hawa jamaa wanafanya hivyo. Kwa hiyo sasa wakati mwingine wanasahau kuzima au wanaona labda wamezima lakini hawajazima vizuri. Kwa hiyo na ule ukame unakuta sasa moto unapita sehemu kubwa, yani unazingira maeneo makubwa mpaka sasa hauwezi kuzima kwa fire, lazima utumie ndege, na kama ndege inashindikana, sasa inabidi kuomba sasa watu wengine waje wasaidie.
Yaani wanafanya makosa kama tunayofanya Afrika.
Yes, sio makosa sana kwa sababu ni sio makosa, hawafanyi makosa kwa sababu hawakusudii kufanya.
Lakini wanachoma juzi, mwaka jana ilikuwa noma, unakumbuka ilikuwa mwaka jana mwaka juzi ile.
Ya, hata miaka ya nyuma sema labda mlikuwa tu hampate habari, lakini ilikuwa inatokea.
Okay.
Yeah, kila mwaka inatokea.
Okay.
Kwa hiyo Australia ni nchi ya watu weusi naweza kusema, yaani wazao hapa ni weusi kabisa. Yeah,
Ngoja kwanza Ramadi, twende taratibu.
yeah.
Uingereza ina ushawishi mkubwa sana kwenye kuanzishwa kwa hiyo nchi. Ilikuwaje ni watu weusi, unamaanisha nini? Mtu atajiuliza.
Okay. So miaka ya nyuma kisiwa hiki kilikuwa walikuwa wanakaa watu weusi wanaitwa Aboriginal. Alafu baadaye Uingereza jamaa alikuwa anaitwa Captain nani, Captain Cook kama sikosei. So jamaa yeye alikuwa ametumwa na serikali ya Uingereza. Kulikuwa na watu wahalifu sana kipindi kile cha nyuma. Kwa serikali ya Uingereza ikaona tunafanyaje na hawa wahalifu, kwa sababu uhalifu umezidi.
Yeah, sure.
Je, tunafanyaje sasa? Magereza yamejaa, lakini hatutaki kukaa na hawa watu, hatutaki kuwaua. Unajua watu weusi, watu weupe kwa weupe, wanasema "Ah, hatutaki kuwaua, so tunafanyaje?" Okay. Kwa hiyo huyu jamaa sasa, huyu captain akagundua kuna kisiwa kinaitwa Australia. Kwa sasa kipindi hicho wakawa hiki kisiwa wanakifanya kama jela. Ukifanya makosa huku wanakuleta hapa, ukifanya makosa kule wanakuleta hapa.
Kwenye jua kali.
Yeah, kwenye sasa kuna jua kali alafu kuna baridi. Sasa kuna kipindi cha jua alafu kuna kipindi cha baridi sana, yaani baridi fanya Arusha mara mbili tuseme, baridi sana.
Man,
Yeah. Sasa walipokuwa wamekuwa sasa wengi hapa, na wao sasa wakaanza kutengeneza system yao wenyewe hapa hapa ya kujitawala.
ya kuishi.
Kwa mfano yeah.
Okay. Kwa hiyo nikisema Ramadi, nikisema kwamba Australia ni nchi ambayo ya watu weusi wema na wazungu wahalifu, background ya aina hiyo, ina background ya aina hiyo kwamba watu weusi walikuwa ni watu wa kawaida wema, alafu weupe wengi walikuja kwa sababu za makosa mbalimbali.
Yeah, unaweza kusema hivyo, lakini sasa hivi
Mbona kama ni weupe wengi sasa?
kwa sasa hivi weupe wamezidi sana nguvu, alafu weusi hawataki unajua mtu anapokuzidi nguvu, sawa, shirikiana naye, yani join, yani ili uweze kuinuka, yani uweze kufikia lengo lako. Umeona eh? Sasa hapa hawa jamaa wamekataa kujoin, so wanaishi kivyao, wanaishi maporini, wanaishi sehemu ambayo wamejitenga, yani umeelewa? Kwa sasa unakuta wanazidi kuwapa nguvu hawa jamaa, wanazidi kuwa wakubwa, wanazidi kuwa wakubwa. Kwa hiyo kila sehemu, hata historia zenyewe zinapozwa pozwa, yani unaona ziwi zile historia za kusema ilikuwaje kipindi cha nyuma, unaona.
Okay.
Kwa hiyo yani issue ndo iko hivyo. Sasa kwa mimi, kwa mawazo yangu labda madogo, naona jamaa walitakiwa wajoin na hawa jamaa, alafu yeah, walitakiwa kujoin na hawa jamaa.
Watu weusi sasa.
Wakisha join na hawa jamaa then wanaweza kupata power. Wakishapata power kuingia kwenye government, kwenye nini, unafahamu sehemu zile, sehemu kubwa, yani kwenye system.
Sasa hapo mnaweza tena mkawa na power zaidi, lakini wao hawataki kuingia huko. Kwa hiyo sasa kila government inachofanya inawalipa wao pesa nyingi sana. Umeona, yaani wewe kama ni Aboriginal, uwe na kazi usiwe na kazi, unalipwa hela nyingi, alafu unaenda unalea.
Kwa jamaa mbona siwafahamu, wana muonekano gani? Ni mablack kabisa ama au wakoje hapo?
Wapo wanafanana na nani, wanafanana na Wahindi weusi, lakini wao ni weusi zaidi. Yeah.
Ah, okay.
So they've got
Kwa hiyo unalipwa ukiwa hivyo tu unalipwa, yani ili upige kimya.
yeah, so upige tu, sio tu kupigwa kimya, wana system inajaribu kuwasaidia, unafahamu, ili kuweka issue level. System ya hapa sio kwamba haifahamu kwamba wazee wa hapa walifanya vitu vibaya, wanafahamu. Sasa system inajaribu kuwasaidia. Kama wewe ni Aboriginal unataka kupata elimu, wanakusupport yani 100%. Yani unapata hela, unapata mikopo, unapata nini, kila kitu.
Ah, okay.
Lakini sasa hawa jamaa wanaona, ah, mimi napata hela, sasa nifanye kazi ya nini?
Kwa hiyo umegundua, kwa hiyo all in all ni kwamba unagundua kwamba kumtoa mtu kijijini ni rahisi, kumtoa mtu porini ni rahisi, ila kutoa pori ndani ya mtu ni ngumu sana.
Sana sana, yani sana, yani
Okay, okay. Ramadi, wewe bana umekaa Australia muda mrefu, umekwenda umeintermingle na culture tofauti, kwa maana ya umeoa mke wako ni mweupe, na hebu tuambie, mara ya kwanza maisha yalikuwa ni rahisi kiasi hicho?
yeah.
Mimi pia nimewahi kuexperience kudate mzungu na kuna vitu nilikuwa naona okay, tunatofautiana. Mnawezaje kukutana kwenye middle ground? Kuna story nyingi zinazoambiwa when it comes to mtu mweusi anakutana na mtu mweupe, especially ambao mmekulia culture tofauti kiasi hicho.
Unajua watu wengi sana hawafahamu mimi nimeanza, yani nimeanza vipi na mke wangu. Mimi mke wangu yani alikuwa yani alikuja Tanzania kwanza kusaidia vijana, kuwapa elimu kuhusiana na media na nini, unaelewa, kwa sababu kuna kipindi fulani media ilikuwa inatuumiza vichwa, naweza kusema yani imetuzidi yani. Kwa hiyo
Nakuelewa zaidi ya ulivyoongea.
yeah. Kwa hiyo sasa mke wangu mimi alikuja kusaidia vijana, so akafungua NGO moja inaitwa Kijana Chapakazi, kuhamasisha vijana, umeona, kuelewa, yani kujitambua. Huwezi kukaa siku nzima unasikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, unamsikiliza Grayson anasema, ah, jamani nimemsikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni alafu hajapiga mdundo wangu. Yeah, inakuwa yani umeshapoteza muda. Unajua muda ni pesa, umeelewa? Wewe unapokaa kwa muda ule ambao Grayson yupo kwenye kipindi labda masaa mawili matatu, unamsikiliza, umekaa tu hivi unasikiliza kama atapiga kazi yako, yani pale umepoteza pesa nyingi sana.
Na apigi.
Yeah. Alafu apige kwanza, umepoteza muda, umepoteza pesa, yeah.
Yeah,
Alafu kitu kingine umepoteza energy yako yani.
sure.
Ya, kwa sasa yeye alikuwa anasaidia. Kwa hiyo mimi nilikutana naye katika hizo harakati zake. Unaona, alikuwa anafahamiana na baadhi ya washikaji zangu nini. Mimi nilikuwa hata wala siko na issue naye, naweza kusema mimi nilikuwa na mambo yangu tu, lakini tulivyokuwa tunaendelea, akawa yeye anapenda sana lifestyle yangu. Unaona, lifestyle yangu ilikuwa ipo easy, alafu ipo open, yani kwamba nikikwazika nakwambia, unaelewa. Nikiwa nataka kufanya kitu nafanya kitu bila kujali mtu yani naamini kitu changu mimi ninachoamini. So mimi ninachokiona naamini hamna mtu yeyote ambaye anakiona, na huwa siamini kama kuna mtu anaweza kuni brainwash mimi yani, umeelewa? Kwa sababu najisikiliza kwanza, alafu nikishajisikiliza nafanyia kazi.
Sure.
Ndio maana huwa hainisumbui, yani hata mtu akiongea kitu hainisumbui, naendelea tu na maisha yangu. Kwa hiyo nilikutana naye baadaye nikaanza kumsaidia kazi zake hapa na hapa, Then akanambia, je, unaonaje kama ukawa unatusaidia kwenye NGO yetu tufanye kazi? Nikamwambia mimi sitaki kuingia, lakini nitakuwa tu nakusaidia kazi zako nakusaidia, lakini sitaki kuingia. Basi tukawa tunaishi hivyo, ndo tukaanza sasa hayo mahusiano, ukaribu, yeah.
Ukaribu. Okay.
Kwa hiyo mimi na yeye ni watu tunafahamiana, yani kutoka Bongo,
Na okay.
umeelewa? Yani sio wale wazungu dodo, yani unasafiri unaenda nje yani kwa sababu eti ya mzungu. Hapana, mimi alinikuta niko fresh tu, umeona, niko na maisha yangu, umeona. Alafu baadaye ilikuwa ngumu sana kwa mimi kutoka Tanzania kuja hapa kwa sababu tayari nilikuwa nimesha, yani unajua unapambana kwa muda mrefu kufika sehemu, alafu umeshafika sehemu sasa, alafu mtu anakwambia bana, unaonaje tuhame tuhamie yeah.
Tukimove.
Sasa kuhamia sehemu nyingine, ukifika hapo unatakiwa kuanza mwanzo, alafu hata hela ambayo uko nayo kumbuka, ikifika hapo inakuwa ndogo tena.
Yeah. Pesa madafu anasema Jmo.
Yeah. Kwa hiyo sasa nilijaribu kama mara mbili kusafiri kuja hapa kwa likizo chache, kufika kuangalia mazingira nini. To be honest, mimi nilipofika hapa sikupenda. Sikupenda kwa sababu niliona nikifika hapa kwanza naanza moja, yaani lazima kwanza, yaani lazima hapo huwezi kupata kazi bila kusoma, yaani lazima usomee kitu chochote unachotaka kufanya.
Ya lazima uwe na uwezo wa kuwa productive.
Yaani wewe kama ni mwanamuziki lazima usomee muziki, kama unataka kufanya sijui yaani lazima, umeelewa?
Yeah. Vitu vimepangwa yani.
Yaani vitu vimepangwa, huwezi yani kwenda bila CV yoyote. Tunasema tu bana, mimi unajua nimezaliwa nini bana, na watu hawaamini hicho kitu, hawaamini hivyo vitu yani, unaona? Yeah, kwa hiyo sasa baadaye sasa ndo nikaja nikasema, unajua hata nyimbo ambazo nilikuwa nazitoa, kwa mfano kuwa na subira, sijui nini zile kama uwezi zote, yani nilikuwa natoka hapa nakuja hapo na rekodi nafanya nini narudi, watu wanajua niko Bongo, lakini mimi nilikuwa niko Australia.
Ngoja kwanza Ramadi. Kuwa na subira, ile ngoma umeitunga ukiwa ushaanza trip zako za Australia?
Yeah. Yeah. Kuwa na subira, mimi nilikuwa tayari nipo Australia.
Okay. Basi mi najua ngoma yako moja tu ni Bebe, ambayo mpaka leo inaniuma kwa nini haipigwi hii ngoma ikahit Tanzania nzima.
Ngoma zote ambazo unazisikia zilifanya vizuri, mimi nilikuwa tayari nipo Australia, lakini nilikuwa simwambii mtu kwa sababu nilikuwa na lengo langu la kufikia kitu ambacho mimi nataka kukifikia. Kwa hiyo
Okay, kuna hii, okay, Ramadi nimekuelewa. Kuna hii theory kwenye hiyo hiyo issue ambayo tulikuwa tunaiongea hapa. Kuna hii theory ya white supremacy ambayo I hope unaifahamu kwamba watu wengi wanajaribu kuipinga, lakini ni kama ipo kwamba wanapokutana mzungu na Mwafrika au na mtu mweusi, kuna vile inaonekana kama mzungu ndo ana dominate, lakini when it comes to mke na mume ni kitu kingine. Sasa hii inasababisha sometimes wabongo ambao wanapendana na watu ambao ni wa nje ni wazungu au ni watu wa nje ya Afrika, wanaonekana kama ameolewa, anaonekana kama amesaidiwa, ndio hicho ulichokiongea muda mfupi uliopita. Unakutana na hizo comment na una nini la kucomment kujua hilo?
Yeah, hata kwenye Instagram ukipiga picha au umeweka picha huko sehemu, watu wanakwambia ah, umeolewa wewe, umeolewa wewe, umeelewa? Watu wengine wanakuambia ah, wewe babysitter wewe, umenielewa?
Umeokota dodo.
Yeah, umepata dodo wewe, lakini hawaelewi, hawafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna kitu kimoja ambacho mimi na huwa naamini kwamba binadamu, yani wewe mwenyewe usipojua thamani yako, hamna mtu yeyote ambaye atajua, atakwambia wewe ni mtu wa thamani. Umeona? Kwa hiyo jinsi unavyoandika au una comment kwenye Instagram, unamwambia mtu ah, wewe umeolewa wewe, umepata dodo huku mbele, yani wewe mwenyewe hujui thamani yako, kwa sababu cha kwanza unajishusha kama mtoto wa kiume, unajishusha, yani unaona mtu mweusi mwenzio hana uwezo wa kummiliki au kuwa na mke mzungu, alafu mzungu akamsikiliza kwa kila kitu. So hiyo wewe mwenyewe ndo ambaye unajipiga nondo. Mimi naendelea tuna maisha, lakini wewe mwenyewe sasa
Du.
Sijawahi kujua, sijawahi kupata mtu akaielezea hivi
Nafsi yako. Yes. Sasa na hicho kitu wabongo wengi sana, asilimia kubwa anaweza kusema wanauwakilisha wivu katika njia ambayo sio sahihi.
ambayo inatudidimiza sisi wenyewe kama watu weusi.
Umeelewa? Yeah, unaona, kwa sababu kama unakuwa na wivu na kitu, fanyia kazi ukipate, lakini ukiwa na wivu na kitu alafu ule wivu unauwakilisha kama mtu ambaye ameshashindwa, anataka kufa tu, yaani anasubiri kufa tu, eh, sasa hilo ni tatizo. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe, yeah, wewe mwenyewe kama
Yeah, nimekuelewa. Yeah, nimekuelewa sana RAMADEE.
yeah,
So tukiachana na ishu binafsi kidogo, tuingie kwenye ishu ya kidunia. Tunazungumza corona, lakini corona imehama kwenye stage 1 ya corona na uwepo wake imehamia kwenye stage 2 ya chanjo na nani apate nani asipate, na dunia ina mtazamo tofauti. Nimeongea na Hussein Machozi akiwa Italia, nimeongea na watu wa South Africa, nimeongea na watu ambao wako Marekani na sehemu nyingine za dunia, wanaongea tofauti. Upo ikoje kuhusiana na ishu ya chanjo ndani ya Australia?
Chanjo haijafika hapa mimi nilipo maeneo haya.
Ila mjadala wake umefika
Unajua Australia sio kama Marekani. Unajua Marekani yani ni watu ambao wana miemko sana yani. Yani ni nchi ambayo yani sijui nikwambiaje, yani wana miemko, wana issue za yani wana issue za kuamini kutumia nguvu kuliko akili.
na umbea mwingi sana.
Wewe unaweza kuwaona jamaa ni super power, lakini kuna watu wako super power yani unajua unaposema mimi ni super power, unatakiwa kuangalia wananchi wako wapo kwenye hali gani. Huwezi kusema super power una vitu ya kivita ni, lakini wananchi wako wanalalamika, wanauana, wana tabu, umeelewa? Australia huwezi kumkuta polisi ameshika bastola njiani anatembea, eh? Huwezi kumkuta polisi anagombana na mtu, wanaongea kawaida. Polisi anakusimamisha, mnapiga story, then anakwambia bana, hapo umekosea, anakupa tiketi yako. Unaona, kama anaona una record nzuri, anaweza kuambia bana, kutokana na rekodi yako wewe nakupa tip. Unaona, hamna issue za rushwa, huwezi kumpa polisi pesa. Yani sijui nikwambiaje, yani, lakini Marekani ni nchi ambayo ina mihemko naweza kusema. Sasa katika issue ya COVID hapa, hili swala wanaliangalia kwa karibu sana, kwa sababu hiki ni kisiwa. Kwa hiyo wewe kama upo nje, kuingia hapa ni kazi. Kwa hiyo mipaka yote ya international wameifunga, kwa hamna mtu ambaye anaingia wala kutoka. Umeona? Kwa hiyo sasa wanafanyia kazi kuimaliza, na sasa hivi imepungua sana. Sisi hatuvai barakoa huku.
Oh yeah.
Mimi nishasahau kama kuna issue za corona hapa. Tunapiga kazi, tunaenda club,
Okay. Na chanjo watu wanasemaje kwamba tunaitaka au hatuitaki? Wapo wanaosema no, ni mapema sana. Wapo wanaosema why not kama tutalazimishwa.
they don't care. Yani watu hawajali yani. Yani watu hapa wana trust government yao, wana trust government yao sana.
Okay.
Yani kama government inasema hivi na hivi, wanaitrust kwa sababu watu wa hapo utamaduni wao yani tofauti sana, tofauti sana na wazungu wengine, naweza kuambia
Okay.
tofauti sana. Mimi
Da, okay. Sawa, RAMADEE, tuje kwenye wewe sasa na unajua wewe ni star mkubwa huku Tanzania, ni mtu ambaye still na nikiangalia kwenye mitandao yako ya kijamii watu bado una ushawishi mkubwa huku, watu wanakutafuta, wanajua yani wana engage na wewe. Una mpango gani kwenye sanaa yako na sisi? Utaendelea vile vile kuachia na kubaki huko huko au ni nini? Tamko.
Ah, izee, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja eh. Unajua muziki umenifuata mimi, mi sijaufuata muziki. Hicho kitu cha kwanza.
Mziki ukishawalipa ndo mnaanzaga hivyo sasa kusema oh wakina Fid Q nyie.
Ah, ah, mimi, no, mimi na Fid Q tupo tofauti sana.
Okay.
Mimi tofauti, kwanza tumetofautiana vitu vingi, tumetofautiana exposure, tumetofautiana vitu vingi sana. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam City Center, umeelewa? Sinza. Unaona, wakati hawa wasanii wote wanakuja Dar es Salaam, so Nilikuwa nawaona, naweza kusema.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikimwona mtu yani sasa hivi anabadilika, anajifanya Marekani au nini, nasema okay fine, lakini mwisho wa siku yani kwa
Kwa hiyo unataka kumwambiaje Ngosha wewe?
mimi Ngosha nataka kumwambia kwamba mwisho wa siku aangalie akaunti yake na shilingi ngapi.
Okay.
Yani hiyo ndo kitu cha msingi sana.
Yeah.
Lakini kama atakuwa na hata kama atakuwa angalii itamsumbua.
Sawa. Okay, turudi kwenye swali. Tamko lako ni nini? Mziki ulikufuata au kufuata mziki ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi mziki umenifuata, alafu baada ya kunifuata mziki naupenda sana muziki. Kwa hiyo
Okay.
kitu ambacho nimejifunza, muziki ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho unakiongea unatakiwa uwe tayari umeshakikamilisha. Kama hakijakamilika, sidhani kama kina nafasi ya kukiongelea, naweza kusema.
Okay. Okay. Sawa.
Yeah, kwa hiyo lakini mimi nipo naiangalia game, sio kwamba siangalii. Naangalia kila kitu, naona sehemu gani kuna gap, naona sehemu gani naweza kupenya, unaona, na nikafika sehemu thabiti ambayo mimi naitaka,
Okay, na maswali mawili kwa sababu ulikuwa unaendelea mawili ya mwisho ulikuwa unasema?
kwa sababu system ambayo mimi naitumia ni ile ile ya kukaa nje ya uwanja alafu kuangalia game iko vipi, alafu then unapiga mashine. Lakini pia mashabiki wa Tanzania naweza kusema ni watu ambao yani kutokana na vurugu nyingi sana, kwa hiyo inachukua muda sana. Unaweza kutoa wimbo leo, so mimi nikitoaga wimbo najua kabisa wimbo wangu utasikika Tanzania nzima na watu kuufahamu baada ya miezi 5.
Yeah, okay. Sawa.
Yani napigaga hivyo mahesabu, yani sinaga ile mahesabu eti kwamba nitoe wimbo leo eti ufanye vizuri.
Sawa.
Hiyo mimi sina, kwa sababu najua kabisa wimbo wangu hauna kiki, hauna fujo, so baada ya miezi 5 kila mtu ataupata na kila mtu ata appreciate.
Okay, thank you Ramadi. Sasa nina maswali mawili ya mwisho Ramadi. La kwanza nataka utuambie nini kilitokea.
Yeah.
Kuna nyimbo mbili ambazo watu huwa wanazichanganya. Kuna wimbo unaitwa Protocol wa kwako, alafu kuna wimbo unaitwa Nuru kaufanya Jinako.
Yep. Yeah.
Utajaribu ni wimbo ule ule mmoja, utajaribu kuniambia ni nini kilitokea, na kuna watu wengi wana confuse huu wimbo ni wa Ramadi au ni wa Jinako.
Yeah.
Lakini swali la pili ni utuambie Ramadi, na kuitaga ni mwimbaji ambaye una tabia za hip hop, alafu kuna watu pia wameshawahi kukuhusisha wewe kutokea Arusha, sijui ni nini kilitokea, but nataka kujua wewe personality yako, exposure ulionayo na kila kitu ulichonacho, unahisi ulikipata wapi?
Yeah. Ndio. Yeah.
Ufanani na sehemu ambazo tunajua umekulia in real sense. Tuanze na lile la kwanza la Nuru.
Ah, Nuru. Nuru ni nani?
Yeah.
Ni wimbo wa nani wa Jinako. Nuru sio wimbo wangu. Ni wimbo wa Jinako, ametunga yeye kila kitu. Mimi nilifika Bongo nikakuta wananisikilizisha ule wimbo, nikamwambia wewe rapa unaimbaje sasa? Unaimbaje sasa? Oh, mimi naimba. Nikamwambia sikiliza, mimi nitauimba wimbo alafu then utaona jinsi kitu ambacho nakuonyesha tofauti ya rapa na mwimbaji. Kwa mimi niliuimba ule wimbo kama masiala naweza kusema. Alafu baada ya kuimba kila mtu alisema, hii Nuru bwana weka pembeni bwana, hii protokali.
Oh, hebu oya, please Ramadi tupigie kidogo watu wajue ni wimbo gani nauzungumzia hapa.
Nafuata protokali nimekaa juu
Nimekaa jela nyingi za mapenzi kwako nimepata,
za mapenzi kwako nimepata uhuru, kwenye kiza kinene ukatokea nuru, mateso mengi nimepata, nashukuru nipo huru.
nashukuru niko huru, nafata proto da.
Yeah. Kwenye yeah.
Ngoma moja kali sana. So kumbe ile ngoma baadaye, kwa hiyo uliimba kabla ya Jinako au baada ya Jinako?
Yeah,
Jinako alikuja kuitoa baada ya wewe umeshairudia.
I think Jinako alitoa ule wimbo lakini hakufanya vizuri.
Okay.
Yeah, so mimi niliupenda nikamwambia nini nataka kuonyesha huu wimbo ni mkubwa sana, lakini kwa sababu tu wewe sio mwimbaji, wewe ni rapper.
Kwa hiyo kila mtu abaki na kazi yake.
Kila mtu abaki na kazi yake. Wewe rap, rap, rapper, rap, mwimbaji aimbe. Sasa hebu angalia, sikiliza, sikiliza Nuru na Protokali.
Okay.
Unapenda wimbo wewe mwenyewe, hebu nikuulize swali, unapenda version ipi ambayo unaipenda?
Mi itabidi nizipige zote mbili alafu watachagua watu.
Ah, ah,
Uzuri show tunayo. Okay, mi napata ladha mbili.
ngoja nikwambie Grayson,
Kiukweli zile ngoma ninazo zote kwenye simu.
Grayson.
I don't know, siwezi kujudge to be honest.
Ah, ah, no, no, no.
Kuna
Ngoja nikwambie, kuwa real tu, yaani sema tu,
okay, naweza nikawa real. Mimi napenda sana kuwa real Ramadi, lakini nikwambie napenda wimbo wako kinoma. Mi nilianza kujua wako by the way.
umeona sasa. Sasa ule ulitoka before kutokana Jinako ni rapper.
Yeah, nilianza kufahamu wa kwako.
Kwa hiyo watu wakimsikiza wanasema, ah, okay, jamaa ameimba fresh nini.
So I'm sure kuna watu pia watakwambia Jinako ameimba vizuri kuliko wewe.
Ah, okay, wapo. Unajua binadamu tunatofautiana.
Kwa sababu kuna yeah, sure.
Eh.
So hiyo issue ya wewe uwezo wako wa kuwa mkweli kiasi hicho, uwezo wako wa kucriticize, uwezo wako hata ukiangalia showbiz yako Ramadi inafanana zaidi na watu wa hip hop na kila kitu. Tukiangalia background yako watu wana confuse sometimes kwamba Ramadi ametokea wapi.
Unajua mimi mamangu alikuwaga mfanyabiashara mkubwa sana. Yaani kama unakumbuka yale magari ya Moremco yale. Yeah, sasa yale mamangu mimi ndo alikuwa anasambaza nafaka nchi nzima. Alikuwa anasambaza sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeishi sehemu nyingi sana ndani ya Tanzania, naweza kusema nimeishi Arusha, nimeishi yani sehemu nyingi nimeishi.
Arusha umeishi muda gani? Kuna watu wana confuse anahisi umetokea Arusha, labda kwa sababu ya hiyo.
No, no, no. Mimi mtu akiniita Mwarusha na nani nachukua. Mtu akiniita
Unachukua akikuita pia mtu wa Dar es Salaam.
nachukua.
So umekulia maeneo mangapi? Arusha?
Unajua kwa nini nachukua?
Mm.
Nitakwambia kitu kimoja very important bro.
Okay.
Nimekuja kugundua Watanzania wengi, yani wabongo wengi sana wana matatizo, yani wana matatizo ya akili. Hapo wanaita nani, wanaweka katika disability naweza kusema sawa, lakini haya matatizo ya akili sio wote, lakini matatizo ya akili huwezi kuyaona mpaka uwe umepata exposure au umetembelea nchi kama hizi, unaweza kuona hawa jamaa wana matatizo ya akili. So matatizo ya akili yako vipi? Watu wanakubrainwash wewe bro, una akili ya kutosha, lakini hujaenda shule sana, labda umeishia zako form 4, labda form 2 au sio bana, lakini una akili ya kutosha, lakini kwa sababu mtu ana masters au ana degree anakuona wewe bullshit, yani anakuweka katika level ambayo sio nzuri.
Nakuelewa sana.
Alafu kwa upande sasa wa wewe sasa, wewe mwathirika, unakuwa unajiona da, kwa nini mimi sikupata hivi, labda wazazi wangu hawakufanyi. So unakuwa mnyonge mpaka inakuathiri. Sasa kwa upande wa kimkoa, sawa, ukikuta labda hawa labda Wahaya wamefanikiwa sana, wanapeana connection, wanapeana nini, wewe ukisema tu ah, bwana mimi Mchaga, sasa ah, wewe Mchaga utupa nje bwana.
Yeah.
Kwa wewe mwenyewe sasa unaanza kujikataa, yani unasema ah, kwa nini mimi nimezaliwa Mchaga? Bora ningezaliwa Muhaya ningepata kazi pale, hali ngumu hivi na hivi. Na Wachaga pia hivyo hivyo wanapeana connection za kazi za nini, mambo kibao. Kwa hiyo wewe sasa unakuwa katika sehemu ya mtu ambaye hujioni kama ni mkubwa, unajiona mdogo,
Huwezi kusherekea ulicho nacho.
huwezi kusherehekea ulichonacho.